Na Mercy Wanjiru waliibuka washindi katika makala ya pili ya mbio za Imani 7 Fox Half Marathon zilizofanyika Jumapili katika eneo la Gitaru, kaunti ya Embu. Murel alikamilisha mbio za kilomita 10 kwa muda wa dakika 29 sekunde 24.50 na akamshinda Keybon Obato aliyemaliza wa pili kwa muda wa dakika 29 sekunde 28, huku Leonard Kipkoech akiandikisha muda wa dakika 29 sekunde 39 katika nafasi ya tatu. Katika kitengo cha wanawake, Mercy Wanjiru aliibuka bingwa wa muda wa dakika 33 na sekunde 49 akifuatiwa kwa karibu na Monica Wanjiku na hatimaye Mary Munanu aliyetinga nafasi ya tatu kwa muda wa dakika 34 na sekunde 57. Hayo yakijiri, Julius Nzioki kutoka kaunti ya Machakos aliibuka bingwa wa mbio za kilomita 5 huku Esther Ndunge akishamiri katika upande wa kinadada. Mbio hizo ziliandaliwa kwa nia ya kuchangisha fedha ili kuwasaidia watoto yatima kutimiza mahitaji yao ya masomo.
Imekuwa hard kidogo, lakini niliona tu nijikakamue.
Na mbio ya leo haijakuwa mbaya sana, although weather imetulemea kidogo na course imekuwa mzuri. After hapa na prepare kwenda World Military Games next week ambayo itakuwa Abuja, Nigeria. After that narudi Kenya prepare cross country.
In a good day.
Mike Jero.
We are very happy for what has happened today, and the second edition of the Imani Christian School Marathon has really been successful.
Yes. Imani chair Bwana Mike.
The event has gone very well, very organized, and we are happy.
Mr. Gitonga, the school deputy, utume watoto watatu wakubwa hapa, unahitajika na director.
As a K, we are very happy because the officials, the learners, the coordinators have done it.
Watoto watatu wakubwa.
Wamefanya kazi nzuri sana na kila kitu imeenda vizuri sana.